Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Ijlisu. Tayib, kila mtu afungue alipofika. Fungua alipofika hapo. Tuanze masomo haraka haraka. Ushafungua? Huku fungua. Khairun. Wewe sina kwamba jana usije kama hujalipa fees. Ha? Njoo hapa. Usikii maneno ya? Nenda nyumbani ukamwambie mama ustadhi anifukuza mpaka nilipe fees. Unasikia? Haya, nenda. Haraka sana. Anzeni kusoma. Toeni sauti.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam mwanangu mzuri.
Natuma pesa za madrasa
Ah, mtihani huu mkubwa. Sasa utakuwaje?
na naomba nsende bila pesa, ngenda bila pesa nitaenda ngatandikwe.
Ah, basi nenda kwa babako, sina pesa mimi. Nenda kwa babako pale pale maskani yake unajua? Nenda kamtoe, mtoe mwende moja kwa moja kamtoe, mwende naye mpaka madrasa. Sawa mwanangu?
Haya.
Ah, nenda.
Ya Mungu walai. Usijaribu bro.
Kwa nini mwanangu? Mimi nilikuwa nafikiria kuoa mwaka basi.
Ah, walai. Una wazimu.
Si wazimu.
Niko 100 kwa 100 bro. Tuulize. Tuulize sisi mwanzo.
Basi salamu alaikum.
Alaikum salam. Jambo.
Jambo.
Kuna
Nilikuwa natuma pesa za madrasa.
mtuma pesa za madrasa? Hasa pesa za madrasa si uende kwa mamako? Ustadhi amekutuma kwangu? Ha? Si uende kwa mamako kamwambia pesa za madrasa, umeenda kwa mamako? Ha? Anasemaje?
Sasa nije huku.
Uje huku? Ah, mwambie babangu asema hana pesa sasa hivi. Nenda. Nenda, nenda, nenda.
Da, blood. Lakini si damu yako huyu.
Mwanangu ngate na ule mamake anatendekeza bro. Ule mamake afanya biashara. Afanya biashara, uwezo anao. Shilingi 200 madrasa, shilingi 200 kumpa mtoto kila kitu, kila kitu. Chana naye.
Na wengine mbona wasomesha?
Bro, huyu wife mimi niko naye. Ushaona? Huyu wife mimi niko naye. Sawa? Ule tuliachana na mamake kitambo na nikamwambia niachie mtoto akakataa. Sasa mimi nihusu nini? Achana nao na achana nao.
Mtihani. Kwa hiyo mamake ana biashara kila kitu.
Unkwambia nini baba?
Tendekeza hao wanawake wewe hujui bro. Angalia mimi nina experience. Mimi ule nilikaa naye karibu miaka 7. Ndio kisha nije niachane naye nioe huyu.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Umwambia nini? Huyu alikuwa namtuma kwako hajatoa pesa za fizo, mnamjibu nini?
Yeye amekwambia nini?
Yaani jibu mamako ndo atakupatia. Mwambie mamako akupatie. Na mimi nimemtuma kwako, ulikuwa kwa nini umemrudisha mtoto hivi? Na sawa yake wewe ndo mpatie.
Sasa nina mazungumzo na watu kidogo hapa. Mtaa.
Wewe lako lijualo ni hiyo maskani tu, kumwangalia haki za mtoto wako huwezi kuangalia. Maskani mashallah hukosi. Sasa huyu mtoto wako namlekeza vipi na siku madrasa amefukuzwa?
Sasa maskani watu kunipangia maskani ya kukaa mimi? Wewe ndio waweza kunipangia mimi?
Na huyu mtoto wako nampangia nini?
Ule mke wangu nilionaye hawezi kunipangia mimi maskani, utanipangia wewe?
Na mtoto wako nampangia nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ona hilo kero lako hilo ndio lilokufanya uko hapo ulipo sasa hivi.
Mashida yangu na mimi tulokosana hayasimuhusishe mtoto. Haki zako kama kawaida wafaa uziangalie.
Juzi mimi nilikupa shilingi 1000 kwa wiki haijamaliza.
1000 ni pesa mpaka ya kula na ya kwenda kupeleka skuli.
Ah, basi umemfanya nikitega uchumi huyu. Silikwambia mimi nipe. Tampelekea ule atamlea ule mwenzako ajue kulea. Wewe hujui kulea bwana.
Ikiwa wake ameshinda ataweza huyu.
Wewe hujui, mwangalie mtoto alivyokirojo huyu.
Wewe hayo ya maskani mashallah hukosi, lakini kuangalia haki zako.
Hayakuhusu haya. Haya hayakuhusu na nimekwambia mwanamke, mimi niko na watu hapa. Sawa? Sema kilichokuleta ni kipi, ushike ndio uende zako.
Kilichonileta ni pesa ya mwanangu, nipe niondoke.
Sina pesa.
Sasa unielekezaje?
Ah, nimekuelekeza wapi? Mimi ndo nilokuleta hapa.
Unielekezaje huyu mtoto ataenda vipi madrasa bila pesa?
Na kete kusaidia kwanga viazi si lazima. Angalia, mimi nina majukumu yangu, sawa?
Mimi nina mke wangu na watoto wangu.
Usi mtoto wako.
Ni wangu. Wewe hufanyi viazi? Umeata?
Basi zile pesa paka za kula na mangapi ambayo nafanya na pesa ya viazi wewe hujui?
Ah. Lete kitabu basi uniandikie.
Itakuwa mambo ya risiti sasa.
Watakaje?
Nataka unipatie pesa ya mwanangu niende nimpeleke madrasa. Hilo tu.
Sina. Sina. Nenda pale utakapokwenda, sina. Sawa? Nakwambia hilo kero lako hilo ndio lilokufikisha hapo ulipo sasa. Nilikwambia kitambo, lakini sasa angalia sasa. Nenda katafutilie nini? Angalia mimi nina mazungumzo na mtu hapa, niate. Tafadhali. Nenda.
Kwa hivyo sisi muhimu, mazungumzo yako ndio muhimu ya maskani.
Nini muhimu gani? Kuna nini kipi utaleta kipya gani ambacho hukukileta wewe kwa miaka yote yale?
Hayo mazungumzo yako maskani ndio muhimu.
Nenda tafadhali.
Kwa hivyo ugomvi wangu mtoto wako akae nyumbani apike viazi, si? Ina maana amaanisha hivyo.
Peleke kwa mayatima. Usimsumbue akili.
Babake ankufa.
Mpeleke kwa mayatima, babake amekufa, mjua babake. Unamjua? Unamjua babake? Wakati huo si sasa. Nenda. Nenda tafadhali, usiniharibie siku.
Hatuondoke mpaka pesa ya mtoto.
Ah, la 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 la, ketini chini basi. Ketini. Hamuondoki.
Sasa mbona tuafikishana hapo, mtoto umuonesha nini mbele yake?
Angalia, hayo umeyataka wewe, sawa? Sasa fanya hivi. Tuanze tu bro. Keti wewe hapo. Nimekuatia wewe maskani.
Afwan Sheikh Obo.
Naam.
Afwan Obo. Si.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, shukuru.
Naam.
Nakuja na mashtaka bwanangu kuhusu mtalaka wangu.
Naam.
Kuhusu mtoto wangu angalie hariji zake, hata hivi mtoto wangu sasa amefukuzwa madrasa.
Naam.
Kwa hamwangalii kwa chakula, kwa kila kitu. Nimejaribu kutaka kuyasawazaisha lakini mpaka sasa hatujaelewana. Kwa afadhali nije kwako Ustadh Muhammad Obo uje nisaidie.
Naam. Shukran, barakallahu fik. Inshallah sasa Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu azidi kukupa subra, kwa kuwa ni mtihani huo umeupata, na duniani tuko kwa mitihani na mitihani huja kwa kila sampuli, na mashtaka kama haya yako ni mingi kwa siku hizi, yamezidi sana kwa watu tofauti tofauti kuja kushtakia swala kama hilo. Lakini kama sijakosea, mtalaka wako si huyu Bwana Muhammad ndiye?
Naam ndio.
Basi naomba mpatie namba yake ili tuweze kumsikia. Naam,
0736
0736 83 94 83.
33 94 83.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali ndugu yangu? Habari za masiku? Mashallah, sisi wazima alhamdulillah, tushukuru Mungu. Ni Sheikh Muhammad Abdi Obo hapa. Nilikuwa na mazungumzo na wewe, kama haitokuwa taklifu, naomba ufike ofisini sasa hivi, niko hapa nakusubiri. Sasa hivi itakuwa vizuri kwa sababu nilikuwa na azma nataka kutoka. Kwa hivyo kama utapata, naomba ufike. Basi sawa, inshallah nitakusubiri. Barakallahu fik. Shukran sana.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mama nzuri?
Safi kabisa.
Salama.
Nashukuru.
Karibu.
Alhamdulillah.
Shukran sana kwa kuitikia mwito.
Mashaallah.
Mungu akujazie kila la kheri. Mashallah, vipi hali yako lakini?
Alhamdulillah.
Waendeleaje?
Nashukuru wallahi.
Afwan kwa kutukua muda wako na kukuita hapa, lakini kabla ya yote umfahamu?
Naam. Ndio. Unajua?
Mashallah. Nafikiri na ndio ukweli wa mambo, mlikuwa ni wanandoa na kwa sasa hivi mko mbalimbali kwa kuwa ulimtaliki, lakini una mtoto wa kike kwake anaitwa Khairun, na amekuja mtalaka wako kwa kunishtakia ya kwamba huwajibiki kusimama kimaisha kwenye kumtizama mtoto wako Khairun, kwenye kumlisha, kwenye kumvisha, kwenye kumsomesha na hata kimatibabu. Asema mama huyu kwamba amezungumza na wewe, lakini bado mpaka sasa hivi hujaweza kulitatua tatizo kama hili. Kwenye kuniita kwangu ama kuja kwangu mama kama huyu, nikasema kwamba nikuite kwa sababu ndivyo sheria ilivyo. Siku zote mtu haki kwenye kutaka kuitoa, huwezi kuitoa haki Mpaka usikilize kesi pande zote mbili. Nikikupa kisa kifupi ni cha baba mmoja aliotoka kwenda kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwenye kushtakia kuhusu mtoto wake kwamba hamsikizi na mtoto wake hamtii. Baba alipoenda kwa Umar, alipoeleza mambo kama hayo, Umar radhiallahu anhu aliweza kutoa amri kijana aitwe ili amsikie na kijana. Kwa hivyo nimekuita, sikutosheka mimi kusikia upande wake peke yake, nikasema nikuite na wewe ili tuweze kusawazisha na kuisikia kesi kama hii, kwa sababu huwezi kuamua kesi mpaka usikie pande zote mbili, ingawa leo watu hutoa uamuzi wa kesi kwa kusikia upande mmoja, ambapo kwamba hili ni kosa, kwa sababu mtu huweza akaja akazungumza na akawa hujipa haki na hana haki. Kutaka kujua haki iko wapi na batili iko wapi, ama msawa ni nani na mkosa ni nani. Usawa kisheria yetu inavyotufundisha ni usikize pande zote mbili. Kwa hivyo amekuja mama huyu kwenye kueleza, nimemsikiliza, nimekuita na wewe babake Khairun ili nipate kukusikia. Je, haya aliyodai mtalaka wako ni kweli maneno haya?
Naam Sheikh, shukran. Shukran sana. Licha ya kwamba si kweli maneno yake huyu mwanamke. Huyu mwanamke shekhe wangu ana tabu nyingi sana kusema kweli. Tuliwahi kuoana mimi na yeye kweli, tulikuwa mke na mume, lakini ikapita. Ikawa ni kheri pia mimi kwangu kusema kweli kuachana naye, kwa sababu mwanamke ana tili. Ana dhiki nyingi sana kusema kweli.
Naam, labda nikikuuliza tili yake na dhiki yake iko wapi? Na tili yake na dhiki yake ni ulipokuwa kwenye ndoa ndio ikawa sababu ya nyinyi kuatana, ingawa huko yashapita. Ama tili yake kwa sasa hivi kwa kudai haki ya mtoto wake kwako, ambapo kwamba pia ni mtoto wako.
Si upande huo shekhe, kwa sababu mimi nina mke. Mimi nina mke tayari na nina mtoto shekhe wangu.
Naam. Naam.
Huyu mwanamke hufanya kazi pia yeye, hufanya biashara zake yeye.
Naam. Naam.
Unaona? Huuza viazi, mahamri, hupata.
Naam. Naam.
Lakini yeye imekuwa yeye la kwanza la pili, la kwanza la pili hivyo. Amefanya kama sijui ni mimi ni benki, mimi ni nini. Yeye pia anayo haki kwa yule mtoto kwa sababu yeye mamake pia. Mimi tayari nina mke mwingine na nina mtoto shekhe wangu.
Ni mashallah, mashallah. Mungu akubariki kwa mke wako ulionaye na kwa mtoto ulionaye.
Unaona? Amin. Amin ya Rabb.
Lakini kama ni hilo kwenye mama kudai hayo kuhusu mtoto Khairun kwako wewe, hana makosa mtalaka wako, kwa sababu ukidai na ukisema ya kwamba yeye pia ni mzazi wake na mamake, kweli hilo, na ukisema kwamba astahiki yeye kumsimamia mtoto, ana mingi anayomsimamia mtoto ambao kwamba wewe usimamii. Na hata kama umeoa mke mwingine na hata kama una watoto wengine kwa mke mwingine, yule mtoto ulionaye mke ama mtalaka wako uliomtaliki, yule mtoto una haki vile vile. Ni haki yako kama baba umsomeshe, ni haki yako kama baba umvalishe, ni haki yako kama baba umlishe, ni haki yako kama baba umsimamie kila majukumu ambayo kwamba stahiki kusimamiwa. Leo imekuwa ni tatizo hili ya kwamba mababa wengi mfano wako, mkimtaliki mama basi hamtaki kusimama haki kwenye kumsimamia ule mtoto, lakini ni makosa. Mtoto ni wako hata kama umemtaliki mamake. Halifutiki kwako kusimama kwa majukumu yako kwenye kumlea mtoto wako. Maadamu ni mtoto wako na ana haki kwako, basi ni wajibu wako kumpatia mtoto haki yake, kwa sababu kila chenye haki chastahiki kupewa haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki kistahiki kupawa haki yake. Nitakupa mfano ambapo kwamba mfano huu utakuwa na manufaa kwako wewe na kwetu sote sisi. Angalia, kuna baba mmoja ilikuwa kila wakati na kila saa mwanake akiingia nyumbani akitoka, wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Baba kawa huikariri hii aya ikiwa lengo na madhumuni ataka haki zake kwa mtoto wake, lakini akawa hasimami kumpatia yule mtoto haki zake. Mtoto akaja akamwambia babake siku moja, lau kana mithluka fi zamani almustafa ma kana fil qur'ani birrin liwalidi, ewe baba, hivi ulivyo, lau ungekuwa uko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa hakuna mahimizo katika Qur'ani kwenye kuwafanyia wema wazazi. Wataka haki kwangu mimi, wewe hutaki kunipatia haki zangu? Ina maana ya kwamba ni makosa hilo. Hata ukimtaliki mke, Na lugha nyingine, hata ukimtaliki mama wa mtoto wako, mtoto wako ni wako na wastahiki wewe kusimama kwa jukumu hilo. Kwa kila litakalotokea ni usimame kwa hilo. Lakini ni kwamba uyafanyayo ni makosa ikiwa hutosimama kwenye kumtizama Khairun ambaye kwamba ni mtoto wako. Na kwa Mungu ni madhambi na dhulma kwenye kumfanyia kijana kama huyu ama binti kama huyu, itakuwa makosa hilo. Ndugu yangu, ninalokuomba, ikiwa kweli na yote hayo yamethibitika ya kwamba husimami kwa majukumu ya kumlea mtoto wako kwa sasa hivi, rudi na simama kisawasawa kwenye kumpatia mtoto haki yake, hata kama hutoregeleana na mamake, lakini twasema ya kwamba simama kwenye kumpatia mtoto haki. Pana hatari kubwa sana leo ukikataa kumpatia haki yake mtoto, kesho mtoto akatae kukupa haki yako. Na haya ndivyo yalivyo. Ni wangapi kati ya wazazi leo hawawazikwi na watoto wao? Na ukimuuliza mtoto akwambia babangu hakusimama na hakunipatia haki zangu. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba maadamu ni mwanako, maadamu ni damu yako, simama kwenye kuilea na simama kwenye kuipatia kila kinachostahili kupatiwa. Leo mama akiolewa, kwa mfano, akija mume mwingine, utaridhika hivi mwanako angaliwe na mume mwingine? Itakuwa si sawa na ni kinyume. Leo hivi na iwe vyovyote itakavyokuwa, asimame mwanamke kwenye kumlea mtoto peke yake na babake yuko, mama ende mbio kwa kufanya mabiashara, mama ende mbio kwa kuuza kila kinachouzwa kwa lengo la kumwangalia mtoto na baba yake yuko hai. Ama mtoto wako asisome, watoto wengine wasome. Watoto wa mke ambao kwamba uko nao sasa hivi hawawezi kufukuzwa skuli ama madarasa, wewe usilipe. Leo kwa huyu kufukuzwa kwa kuwa wewe hujali, kwa Mungu si haki na kwa Mungu ni madhambi ambayo kwamba ni makubwa sana. Nimekupa tu haya baada ya kusikia kwa mtalaka wako haya ambayo kwamba ameeleza, na nilimwambia awali ya kwamba matatizo yako na ni ugonjwa uko wingi kati ya waume, baada ya kutaliki kwenye kumtaliki mke hajali lingine lolote kuhusu mtoto wake ama kuhusu watoto. Ni makosa, twaonesha idhilali wanawake, tunawasumbua wanawake. Leo wanawake wamekuwa wagonjwa kwa stress zilizojaa kwenye akili kuhusu watoto wao. Mtalaka wako atana naye ikiwa hutaki kurejeleana naye, lakini ni kwamba ndugu yangu, kila linalohitajika kwa Khairun, simama ulitekeleze hilo. Usipotekeleza, una majukumu kwa Mungu, mwanako atakwenda kudai siku ya Kiyama. Nafikiri kwa hayo itakuwa umesikia nasaha yangu, na naomba uitukue nasaha kama hii. Na mama, kwa uwezo wake Mungu, inshallah, baada ya kuzungumza na babake Khairun, Bwana Muhammad. Bwana Muhammad twamjua hapa mtaani, ni mtu ambaye kwamba hupenda kusikiliza maneno. Hili lako kusema ya kwamba umejaribu kuzungumza naye lakini hamsikizani, kuna ule wahi na maneno waume wanaoambiana wakiketi maskani, lakini kiuhakika ni maneno ya kudanganyana na maneno ambayo kwamba ni kinyume na sheria. Kwa taufiki ya Mungu, kuanzia sasa hivi ataweza kumwangalia mwanake. Nafikiri Bwana Muhammad umesikia, sijui una yapi ya kusema baada ya nasaha kama hii. Naam.
Sheikh, mimi kwanza tu namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Pili nakushukuru wewe Sheikh wangu kwa nasaha zako, na kwa taufiki ya Mungu, akipenda Mungu insha Allah nitamwangalia mwanangu.
Naam. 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 Mashallah.
Nitamwangalia mwanangu.
Mashallah. Mashallah.
Nitamwangalia mwanangu kwa kila kinachohitajika kufanyiwa mwana. Mimi nitamfanyia mwanangu insha Allah.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Ni mughafala tu wa kibinadamu, na nashukuru sana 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 kwa nasaha yako Sheikh wangu.
Mashallah.
Shukran. Shukran Sheikh.
Barakallahu fika. Afwan sana, nimefurahi. Mungu akubariki na Mungu akutilie taufiki inshallah.
Insha Allah. Na insha Allah, na hata kwa sasa hivi hapa nilikuwa nimebeba mapeni kidogo tu, nitamkabidhi mamake, atakwenda kumwangalilia chochote.
Naam. Naam.
Ama hizi utampelekea ustadhi wa madrasa. Kisha insha Allah mimi nitafanya mipango katika siku mbili hizi, nitakuletea mapeni yake ya matumizi mengine insha Allah.
Shukran sana Bwana Muhammad na dadangu kwa kuja kwako. Angalia Mungu ameleta kheri yake na taufiki kwa kukubali makosa yake na leo kusimama kutaka kufuatilia majukumu yake. Na kushukuru sana baada ya kumshukuru Mungu kwa kuja kwa wahusika Wenye kufahamu mambo kwa Mungu alivyotufahamisha, kutaka fikra na rai, na Mungu akatia taufiki yake. Lau ungeliketi kibarazani na wanawake wenzako kuanza kumsemanga na kuanza kumtaja kwa ila, ingekuwa hakuna faida. Ni siri yako ya ndani kuitoa kwenye kuipeleka nje, ya kwamba mtalaka wako hamwangalii mtoto wake, ni kwamba ni kama kumwanika na kumwaibisha mtoto wako ambaye kwamba maskini hajui kuendelea nini. Kwa ajili hiyo, Mungu akujazie kila la kheri, na simama kwa msimamo huo huo. Likitokea lolote, fuata wenye ufahamu wa mambo ili upate ushauri, hususan ushauri wa kidini. Kwenye dini yetu kila kitu kina haki yake, tusimameni kwa kila kitu ukipa haki yake. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.